Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.
Leo nitasema kwamba siri iliyofichika vema, siri iliyofichika vema. Chanzo kikubwa cha mafanikio ni maarifa, na chanzo kikubwa cha maarifa ni taarifa, na chanzo kizuri cha taarifa ni ukweli. Na chanzo cha ukweli kipo ndani ya aliyekuumba. Andika hiyo, ni formula hiyo. Chanzo cha mafanikio ni taarifa, ni maarifa, na chanzo cha maarifa ni taarifa, na chanzo cha taarifa ni ukweli, na chanzo cha ukweli ni yule aliyekuumba. Wakati na tafsiri movie, niliwahi kutafsiri filamu moja ilikuwa ya Korea, na ile filamu inaitwa Epifarium Dreams. And moja ya kitu kilichonishangaza kwenye hiyo filamu ni mhusika mmoja aliyekuwa anaitwa Bwana Robert. Robert alikuwa ni kamanda mkuu wa jeshi la polisi, na katika ukamanda wake alipitia kipindi kigumu ambapo kifaa maalum kilichokuwa kinahifadhiwa na polisi chenye siri za utengenezaji wa silaha kiliibiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo mzee Robert akaingia kwenye wakati mgumu wa kutafuta kifaa ili kulisafisha taifa, kwa sababu kifaa kuibiwa mikononi mwa polisi ni aibu, na yeye ndio kiongozi mkuu. Kwa hiyo akapata kashfa mbaya sana, akawa anapambana kukitafuta hicho kifaa. Katika uongozi wake maelfu ya watu wamekufa katika harakati za kukipata hicho kifaa. Wengine walipoteza maisha yao, wengine waliacha nyumba zao wakajitoa maisha yao. Kila mahali kulikuwa kuna purukushani za hapa na pale, watu wanahangaika kutafuta kifaa. Mzee Robert alikuwa ni mtu mtulivu sana, mtu mpole sana. Na wakati naangalia ile wakati naitafasiri, moja kati ya watu niliokuwa na waamini katika utendakazi alikuwa ni Mzee Robert. Unaifahamu ile situation, unaangalia movie mpaka kuna muhusika fulani, yani unampenda kiasi kwamba unahisi kama mnafahamiana. Nikampenda sana Mzee Robert katika kiwango ambacho hauwezi kuniambia chochote kuhusu Mzee Robert. Movie ikaendelea.
Sasa watu wamefariki wengi katika harakati za kutafuta kifaa hicho. Mwishoni kabisa mwa movie, upelelezi wa aliyekuwa steering wa movie alipofanya uchunguzi wa kina, ndipo anakuja kubaini kwamba kumbe kile kifaa aliyekuwa ameiba alikuwa ni mzee Robert mwenyewe. And I stuck, nikastuck kwa muda, nikaparalyze, nikabaki najiuliza what's happened? Kwa sababu mzee Robert alikuwa ndio anapambana kukitafuta, ameua watu wengi kwa mikono yake. Watu wengi waliofanya uzembe katika kukitafuta kifaa walipigwa risasi, lakini kumbe kifaa anacho chumbani kwake kwenye drawer ya kitanda. Anaua watu wengi bure tu, watu wanapigwa risasi kwa uzembe, watu wanauawa, watu wamepoteza maisha kwa kutafuta kitu ambacho anacho yeye mwenyewe, na yeye kwa mikono yake ndo anaua watu. Then kwenye movie hii nikabaini kitu kimoja. Kuna siri nzito ambayo imefichwa ndani ya kila mtu ambaye mimi wala mtu mwingine haijui isipokuwa wewe. The way you live life is only you that you know exactly. Ni wewe ndo unajua maisha yako. No me, sio president, no your mother, no your father, is only you that you know exactly that mimi maisha yangu yako hivi. You know exactly. So there is a secret, kuna siri iliyofichika ndani yako ambayo hatuwezi kujua ina nini ndani yake. Ndipo nikaamini statement moja, nikaamini kwamba kwenye kila moyo wa mwanadamu kuna siri zilizofichika. This is number one. Then number two, nikabaini siri nyingine zilizofichika, zimefichika makaburini. Ukienda makaburini unakuta makaburi yamezikwa pale, hatujui wale watu walikufaje, huko wako wapi, we don't know. Kuna siri nzito iliyofichama makaburini. So I wanna talk leo, nataka nizungumzie kuhusiana na secret, siri iliyofichika ndani yako. Let me expose those secret that is hidden inside you. Then number tatu, kuna siri ambazo Mungu anazijua ambazo sisi hatuzijui. Nakumbuka nilikuwa naishi na rafiki yangu mmoja. Rafiki yangu alikuwa na muda fulani tulikuwa tumepanga chumba kimoja, yeye akawa anafanya kazi bandari. Alikuwa anafanya kazi bandari. Kwa hiyo anaenda bandarini shift, anarudi saa zingine usiku, saa zingine mchana. Siku moja alivyoenda akarudi, alirudi na vidudedude fulani hivi vimekaa kama kamera, sio kamera. Yaani ni vitu ambavyo sikuvielewa kwa haraka haraka. Kwa hiyo mimi nikavichukua pale kwa sababu nilikuta siku hiyo amerudi ameviacha pale mezani. Nilipofika nikaanza kuvipekua na najaribu kujiuliza, what is this? Nini hiki? I don't know, sijui. Nikachekecha akili we, mwisho nikashindwa. Nikasema okay, basi atakuja mwenyewe. Ye mwenyewe alipofika nikamuuliza hivi vitu gani? Akasema hata mimi mwenyewe sivijui. Mimi mwenyewe sivijui. Lakini nimepewa na kuna mtu amesema kule bandarini kuna gari, wakati wana clear yale magari na nini wamevikuta mle kwenye gari. Hivyo. Sijui ni vidude gani. Naona.
Kwa tulipoona hatujui, ikabidi sasa mimi nianze kufuatilia kwa kina. Nikagundua kwenye vile vidude kwenye box lake mle kuna karatasi fulani cha maelekezo, nikaanza kusoma yale maelekezo moja baada ya nyingine, nikasoma. Ndio baadaye nabaini kwamba kumbe hivi vidude vinakuwaga ni kamera za kwenye gari. Ile kamera unaweka kwa ajili ya kuna zile gari zinakuwa zina kamera kwa ajili mtu anavyorudi reverse inakuwa inaonesha kwenye kioo pale. So nilijua hiki ni nini mpaka niliposoma karatasi ya aliyekitengeneza. So nini kinakuja kichwani? Kuna siri kubwa iliyojificha kwa mtu aliyetengeneza kitu ambayo hata kitu chenyewe hakijijui chenyewe kinafanya nini. Kwa sababu nisingekiuliza eti wewe ni nini, hakijijui. Lakini aliyetengeneza anajua hiki ni nini. Ndio maana alipokitengeneza akaandika na karatasi kwamba usome maelezo then ujue what is this. So there is a secret, kuna siri zilizojificha kwa mtu aliyekuumba, alafu kuna siri alizokuambia ambazo uko nazo wewe ndani yako, tunaita maono. Alafu kuna siri ambayo ipo makaburini. And then I found that watu wana siri kubwa. Kila mtu ana siri kubwa. And hizo siri ndizo zinazotutofautisha. But let me ask you a question. We moyoni mwako kuna siri gani unayoiona? Mungu, kuna sauti gani wewe unaisikia Mungu anakusemesha? Huwa anakusemesha kuwa wewe ni nani? Kuna picha gani ambayo wewe unaiona ndani yako? Trust me, hakuna mtu mwingine anaona, ni wewe ndio unaiona. So najaribu kukuuliza, wewe unaona nini moyoni mwako? Kuna kitu gani unakiona? Kuna siri gani ulionayo ndani yako ambayo sisi hatujui? Are we together? So nachotaka nimaanishe nini? Anayejua wewe umekuja kufanya nini na hicho unachokuja kufanya kitatimiaje ni yule aliyekutengeneza. Anajua wewe utafanikiwa lini, lini hicho alichokupatia kitatimia. He knows. That's why moja kati ya kitu kikubwa aliwahi kusema, akasema niaminini. Only that, just believe kwamba aliyenileta hawezi kuniishia njiani. Aliyeianzisha kazi hata ishia njiani, ataikamilisha. So don't be hurry up. Sometimes tunakuwa tuna haraka papara papara, tunataka kiende hiki kiende. Saa zingine tunaona wivu kwa sababu ya pressure ya mitandao ya kijamii. Listen, aliyeanzisha safari anajua, na kuna siri iliyofichika ambayo sisi wenyewe hatuijui. So kwa nini siri imefichika na huijui? Here the question. Now, if kama aliyekutengeneza ana siri, na hiyo siri sio siri kwa sababu anataka kukuambia, but kwa nini mpaka leo hujui siri ya yeye aliyekutengeneza? Kwa sababu mafanikio sio kutengeneza pesa nyingi, no. Mafanikio ni kujua matumizi yako halisi. Wewe umekuja kutumikaje? That is. Kwa sababu it is very very simple for you to succeed in wrong assignment. Yani inawezekana kabisa duniani kwa mtu kufanikiwa kwenye mafanikio yasiyomhusu. Inawezekana kabisa mkafunga bonge la harusi kwa mke au mume asiye wa kwako. It is very simple. Why? Kwa sababu haujamuuliza aliyekuleta anataka wewe uweje. So now, to know this secret, kujua siri hii kunahitaji gharama.
Let me show you. Nataka nikupe kwa mifano. Nataka nikupe kwa mifano. Siku moja Yesu aliwahi Biblia inasema alifundisha kwenye sinagogi. Alipofundisha watu wakamzongazonga wengi. Aliunganisha, maana yake alianza asubuhi mpaka jioni watu wamemzongazonga. Ilipofika jioni akaondoka, akawakimbia, akatokea mlango wa nyuma, akaenda ufukweni baharini. Akaenda kule akatulia kwa sababu amechoka. Biblia inasema hivi, alipokuwa kule ufukweni makutano wakamwendea. Nataka uelewe vitu viwili hapa. Maandiko yanasema makutano wakamwendea. Maana yake ni multitude, ni watu tu kutoka mtaani, where, huku huku huku, wakamwendea. Walipofika wakasema hivi, Mwalimu, tufundishe siri za ufalme. Tunajua kuna secret zipo. So teach us the secret of the kingdom. Tupatie sisi siri za ufalme. Yesu akawaangalia akasema, okay. Nataka siri. Fine. Akachukua mbegu. Kisha akawaambia, mpanzi aliondoka akaenda kupanda mbegu. Nyingine zikaanguka kwenye udongo, nyingine sijui kwenye miiba, nyingine kwenye mawe. Alafu mwisho akasema, na hizo ndio siri za ufalme. Akaweka nukta. So ameishia hapo kwamba ufalme ni kama mpanzi aliyechukua mbegu akaenda akapanda, nyingine si kwenye miiba, nyingine wapi, wapi, akaishia hapo, hajafafanua maana yake nini. Ukisoma vizuri maandiko yanasema hivi, wanafunzi wakamwendea. Maana yake tuna makundi mawili, kuna watu ambao ni multitude, yani hao ni watu tu wa mataifa, yani ni mamtu tu amekuja. Alafu kuna wanafunzi, ni makundi mawili tofauti. Wanafunzi wakamwendea Petro akamuuliza, kwa nini unasema nao kwa mifano? Neno lililotumika hapa kama mfano ni neno parables, parabolic language. Hiyo alitumia neno parabolic language. Parabolic language ni aina ya lugha inayotumia vitu halisia kuficha ukweli. Si naelewa vizuri? So parabolic language ni aina ya my Lord. Ni aina ya ufundishaji ambao mtu anatumia mifano ya kawaida, vitu vya kawaida unavyovijua, lakini kwa lengo la kukuficha usijue ukweli. Hiyo ndio maana yake. It is like nikisema ndoa ni kama, mtu anakuambia ndoa ni kama mahindi ya kuchemsha, alafu nikaishia hapo. Mahindi ya kuchemsha unayajua, ndoa unazijua, but nimemaanisha nini? Ndio sijui sasa. Ndio Yesu alichokifanya. Wale watu walipokuja, badala awafafanulie siri, akawafumba wasielewe ukweli. Akawaambia, ufalme wa mbinguni umefanana kama mbegu, nyingine zikaanguka kwenye miiba, zingine zikaanguka kwenye mawe, nyingine zikaanguka, akaishia hapo. Wanafunzi wake ndio wakamwendea, wakashtuka, mbona jamaa kama anawaficha? Wakamuuliza, hivi mbona kama unasema nao kwa mifano? Kwa nini unasema nao kwa mifano? Kwa nini unawafumba ukweli wasijue? Ndipo Yesu akawaambia, ninyi mna bahati sana, kwa kuwa wao wana masikio lakini hawasikii, hao wana macho lakini hawaoni. Ninyi mna bahati, siri ambazo wao wamefichwa nyinyi nimewafunulia. Are we together? Ndipo akakaa na wanafunzi akawafafanulia kwamba sasa kaeni, sikia, mpanzi maana yake ni hii na mbegu ni hii, kwenye miiba maana yake hii na hii. Kwenye anaowafafanulia sio wale watu tena, anawaambia wanafunzi. Swali, Kwa nini zile siri zinafunuliwa kwa wanafunzi wengine wakafichwa? Maana yake kuna kiwango cha gharama ambacho mtu alitakiwa kukilipa ili azipate siri za ufalme. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu umefanana na siri, hazina iliyositirika. Mtu mmoja alipoiona alienda kuuza alivyo navyo ili aipate. It is not simple for you to know. Sio rahisi kwa Mungu kukufunulia siri tu. No. Sio rahisi. Yaani kuna kiwango fulani cha gharama lazima uilipe. Wanafunzi walilipa gharama. Kumbuka kina Petro waliacha nyavu zao. Hakuna sadaka kubwa kama sadaka ya muda. Yaani wale ndio walitoa sadaka kubwa kuliko wengine wote. Waliacha nyavu, wakaacha ujasiriamali, wakaacha kila kitu, wakatoa full time, wakamfuata. Akasema ninyi ndio mna bahati. Wao hawakutaka kuilipa gharama. So kuna gharama ya kulipa ili Mungu akufunulie siri kuhusiana na wewe. Trust me, unafanya vitu haviendelei, havifanikiwi kwa sababu unafanya vitu ambavyo Mungu hajakuambia, haujui. Yaani light kama ungejua siri kuhusu wewe Mungu anazozijua, ungekuwa ulifanikiwa muda. But kwa sababu unajiona mjuaji, hauwezi kulipa gharama ya kumuuliza. Unafanya vitu kwa kupapalika. Maana siku moja Yesu ametoka Galilaya kuhubiri, akarudi, akawaambia wanafunzi kesho twende tena. Wanafunzi wakamuuliza, unarudi kule kule tena ambako ulipigwa mawe? Yesu akawaambiaje? Akawaambia, kwani saa za mchana si 12? Wakasema ndio. Na saa za usiku si 12? Wakasema ndio. Akasema mtu anayetembea mchana hawezi kujikwaa kwa sababu anaiona njia vema. Na mtu aendaye usiku hujikwaa kwa maana haoni njia. Alikuwa na maana gani? Watu wanaoongozwa na Mungu, wanaongozwa na sauti ya Mungu, hawabeti vitu. Wanafanya exactly katika wakati sahihi, na saa ile wameisikia sauti ndio wanafanya, na kila kitu kinaenda. The reason kwa nini wewe unafikiri kwamba vitu kwa sababu you are doing something, unafanya vitu gizani, ndio maana unajaribu. Ngoja nijaribu hapa, ngoja nijaribu hapa, ngoja nijaribu pale, ngoja nijaribu pale. Ulimwengu unasema hivi, jaribu vitu vingi kwa maana hujui kipi kitafanikiwa. Lakini mimi nakataa. Sisi kwenye ulimwengu wa ufalme wa Mungu hatujaribu vitu vingi. Tunakaa chini na Mungu anatusemesha fanya hiki na tunaenda nacho. Kiwe kitatoa matokeo au hakitatoa, ili mradi ni sauti ya Mungu tumeisikia, fanya hiki right now, si tunafanya. Are we together? So multitude hawakulipa gharama. Hawakukubali kulipa gharama. Wengi hawakubali kulipa gharama ya kujifunza. That is. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na hii ndio nawaambia, aliyeumba nchi hizi, dunia na nchi, ana siri, anazijua. Ukikaa naye vizuri atakwambia. Just sit down, ask them, atakwambia maana yake. Wakati nikiwa form 4, niliwahi kukaa polini siku moja nikamwomba Mungu, nikasema Mungu, ninaomba unifanye kuwa mtumishi mkubwa sana. Saa hiyo nilikuwa hata sielewi naomba nini. Nikamwambia Mungu, nilikuwa polini peke yangu, peke yangu. Saa hiyo nimekataliwa, watu wananiita skeleton, yani nimekataliwa kila mahali. Nikamwambia Mungu, nisaidie. Natamani kukutumikia wewe. I don't know, yani sielewi itakuwaje, but mimi nikaomba hivyo. Saa hiyo nimekaa machozi yananitoka, ndo naanza kuona picha. Nikaanza kuona jinsi nitakavyokuwa naenda kwenye mikoa mbalimbali, nikitembea huku na kule. Nikawa naona kabisa, yani unajua unaoneshwa ile picha nzima. Hata wewe mwenyewe kama uliwahi kukaa sehemu kwenye maombi kwa muda mrefu afu ka meditate, machozi yanakutoka, unaanza kuona picha yote ya maisha. Kwa nikaanza kuona ile picha nikitembea huku na huku, yale maono nikaanza kuyaona. Kwa wakati nimeyaona yale maono, naona kabisa maono nitaenda Mbeya kusoma na nini. Kweli advance nikaenda Mbeya. Nilipofika kule Nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa ASA. Tukaanza injili. Fanya injili kweli, watu wakawa wanajaa, wanakuja, nafanya. But I'm just asking what? Nilipomaliza tu form 6 nimerudi nyumbani nina moto ule wa injili kwamba sasa mambo yatakuwa yanaenda hivi, najua kabisa hapa sasa ndio naanza. Yaani ndio mchaka mchaka sasa hivi unaanza, kwa sababu nitaanza kufanya injili, kutembea huku, kutembea kule. Nilikuwa niko tayari kwa chochote kujitoa. Imagine nimemaliza tu form 6 nikaanza kuchapa machapisho. Bwana asifiwe. Chapa machapisho. Oh my Lord. Nikachapa machapisho yale. Tulivyochapa machapisho, tena ile chapisho lilikuwa linaitwa Mwisho wa Dunia. Nilivyochapa yale machapisho, nilichapa tu kwenye simu. I mean ni type mtu wa stationery ali type, alivyo type sio kitabu, zilitoka tu kama wanavyochapa mitihani vile. Kwa hiyo tulichapa tu kama mitihani, tukaibana na pini, nikawa nauza sio 500 ya ilikuwa kama 100, I think kama 500 au 700 hivi. Nikaanza kutembea. Kaanza kutembea, naenda huku, natembeza, napita duka kwa duka, na habari njema, mimi ni mwinjilisti, habari njema hapa, chapisho hili la Mwisho wa Dunia nini. Siku ya kwanza nimetembea maduka yote, hamna, sikuambulia kitu. Hamna hata mmoja aliyechukua. Siku ya pili, siku ya tatu machinga mmoja akacheka sana, akasema, dogo, najua una maisha magumu sana. Mimi sichukui chapisho lako, lakini shika hii 10,000 itakusaidia hata chakula huko mbele. Akiwa anajua kwamba mimi sina pakulala na sina pakula. Kumbe saa hiyo natokea nyumbani na niko vizuri, nimeshiba safi. Kwa sababu nilikuwa tunaenda kazini kama kawaida nyumbani, majira kama saa 7 saa 8 hivi naingia kazini. Natembea saa hiyo nimevaa ndala zangu safi. Hakuna mtu aliyechukua. Nikarudi kwa hasira nikasema hapa sasa nalima kwa bidii. Nitalima, nikasema nitalima, nitakuwa nafuga. Alafu hizo pesa zitakazopatikana kwenye kilimo nitaanza kufanya injili. Nilikuwa mdogo. Sasa hivi nikikaa nikiwaza nasema hivi kipindi hicho nilikuwa nawaza nini? Kweli nikatafuta shamba nikaanza kusafisha peke yangu mpaka jioni, nasafisha, kata vitaru, wapi, nina imani na matumaini makubwa kweli. Piga kazi. Piga kazi pale kwamba nitaweka pale si vitunguu si nini. Nimeanza kusafisha, mwenye shamba akaja. Akasema hili shamba mwaka huu nilitaka kulitumia kwa sababu alikuwa amelitelekeza. Sasa kumbe na yeye mwaka huo ndo amepanga kulitumia. Nikasema sasa hapa inabidi niende viwandani kufanya kazi. Nikatafuta viwanda kwa Wachina huko, tafuta viwanda huko, piga kazi kwa Wachina. Fanya kazi kama wiki hivi, mnafanya kazi, mnaingia saa 11, tunatoka saa 4 usiku, saa 11 asubuhi tumetoka nyumbani. Mimi nilikuwa nakaa kiwandani, jua silioni, kwa sababu mle ndani ni giza. Sina hela ya chakula, mnakotoka ni mbali. Kwa hiyo inabidi ili tufike kiwandani tunakotoka tunatembea. Tunatoka saa 11 usiku ya alfajiri, saa 12 na madakika tumeshafika kule tayari tunaingia, kwa sababu saa 12 dakika 45 mnaingia kiwandani. Tumeingia kiwandani. Piga kazi kweli. Mnatoka hamjala kwa sababu hamna hela kule, chakula ni mgawani. Mnatoka saa 1:30 ndio mnatoka, mnaanza kusaini. Sasa ile foleni ya kusaini pale mnakaa mpaka saa 4. Hiyo saa 4 mnaanza kurudi, mnatembea mpaka saa 6. Inaelekea saa 7 ndio mnafika nyumbani. Tupo ghetto hapo. Mnapika. Ile wiki nikaona hapana. Tatafuta kazi nyingine. Yote hayo nahangaika kwamba natafuta nini nifanye ili niwe na hela za kufanya kazi ya Mungu. Nikawa naona mbona kama Mungu ananipa maono alafu njia ni ngumu. Yaani ukipima hivi unaona. Mwisho nikasema sasa hapa ngoja nitafute njia. Nikaona naweza nini? Nikaona naweza kutafsiri movie. Nikaona kweli naweza ya. Ngoja nende nikapambane huko. So, nachomaanisha nini? Kuna siri ambayo Mungu anaweza kukusemesha na haikupi utulivu. Utaitumikia, yani hata useme ufanye kitu kingine hautakuwa na amani mpaka ufanye kile kile. Na hiyo siri na sauti uliyoisikia ndio hiyo iliyo wazi na ndio itakayofanikiwa.
Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Bwana asifiwe sana. Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeisha sana? Naona kidogo mic imesumbua. Haina shida. Okay. Kwa hiyo nataka nimaanishe nini? Kwamba kuna siri ambayo imefichama ndani yako ambayo hautakuwa na amani mpaka kuna kitu umefanya. Bwana asifiwe sana. So hivyo ndivyo maisha yalivyo katika ufalme wa Mungu. Unaweza usielewe ninachokisema kwa saa hii, lakini kufanya kitu chochote pasipo kujua siri ya Mungu iliyo juu yako ni mtihani na ni mtego. Hakuna maisha magumu kama kufanya chochote usiyekijua. Trust me. Mimi kwenye maisha yangu I know, okay fine, kuhusiana kwamba watu wananipenda au hawanipendi, mimi mwenyewe I don't know. Lakini ninachokijua hiki ninachokifanya, sauti hii iliwahi kunisemesha long time ago toka niko form 4. Sometimes people they think like we are doing from nothing. Sema tu kuingia kwenye labda kwenye digital ndo nimeanza, sina muda mrefu. But kufanya hiki ninachokifanya nilianza muda. Hii sauti ilinisemesha muda. That's why wote wanaonijua mimi ambao tulitoka nao toka shuleni kule advance, they know well kwamba ni halali yake huyu kuwa mtumishi. Kwa sababu sijaanzia leo, they know. Tayari kule nilikuwa nakusanya watu wengi, nilikuwa na ratiba very busy. Kulikuwa kuna mabweni kule, vyumba, si bweni linaitwa hivi, bweni linaitwa hivi. Nilikuwa na ratiba kabisa, mtumishi, Ijumaa utakuja bweni hili na tunafanya discussion, maombi, Bible study. Naenda siku nyingine room hii, siku nyingine room hii, siku nyingine room hii, siku nyingine room hii. Mpaka shule nilikuwa naenda hivi, na nilikuwa pia mwenyekiti wa mkoa. I mean, nilikuwa mkoa mambo ya kiroho. So kwenye sauti ya Mungu hakunaga kitu, yani unapofanya kile ambacho sauti ya Mungu imekuambia, ile siri iliyofichama Mungu aliyokuficha, haimaanishi utakutana na vitu virahisi, lakini inakupa garanti kwamba unafanya kitu sahihi. Ni afadhali kufanya kitu sahihi Mungu alichokuambia katika mazingira magumu kuliko kufanya kitu kirahisi ambacho Mungu hajakuambia. Kuna watu baada ya kuona wana engagement kubwa wanapokatika viuno, basi wakafikiri ndio Mungu amewaita kufanya hiyo. Are we together? Wanafanya kitu simple chenye engagement kubwa lakini sio sahihi. That's why wanakosa amani. For you to succeed, you have to do right thing. Adui mkubwa wa mafanikio halisi ni vitu vizuri. Kwa sababu utaishia kufanya vitu vizuri na kushindwa kufanya vitu sahihi. So Mungu alikuficha siri kuhusu wewe ili kusudi umuulize. Kumtegemea Mungu hakuishi leo wala kesho. Kwa sababu Mungu amekuleta, umezaliwa na hujijui kwa nini upo. Yeye ndo anayejua. So kwako wewe kujijua kwamba mimi ni nani, nimekuja kufanya nini, lazima umshirikishe aliyekuleta. Kwamba Mungu, okay fine, nimezaliwa, nashukuru kwa kunileta, lakini umenileta nifanye nini? Please, nataka nianze kuishi makusudi yako. Mungu atakusemesha, na Mungu sio Mungu wa upendeleo. Atakusemesha na atakwambia sasa nenda hapa, nenda kwa huyu, atakuonesha watu watakao kushika mkono kufika sehemu fulani. Simaanishi njia itakuwa ni rahisi, no. Mwenyewe nimepitia hali ngumu. Yaani nimepitia harakati za huku na kule na kule na kule. So until today unaniona hapa nilipo hapa. Listen, ni mkono wa Bwana. Sina cha kusema zaidi ya kusema it is only God amenifikisha hapa. So depending on God, kumtegemea Mungu hakuishi wala hakumaanishi maisha yatakuwa sio magumu. Anayekuambia kwamba unapitia magumu kwa sababu Mungu hayupo na wewe ni muongo. Watu wangapi waliwahi kuwa na Mungu na wakapitia magumu? Na moja kati ya vitu vigumu sana kwa watumishi, wachungaji, sio wote. Moja kati ya vitu vigumu tunavyovipitiaga ni hivi.
Kuwaombea watu wengine wenye matatizo yatoke wakati na we mwenyewe una matatizo. Ndio watu wanakunyoshea kidole. Angalia, anajifanya anaombea wagonjwa wanapona, mbona yeye anaumwa hii wiki ya pili? Trust me. Mungu saa zingine sio kwamba kwa sababu Mungu anapitisha baraka ya wewe kuwasaidia wengine kwa hiyo wewe utakuwa na hela. Mungu anaweza akakupitisha moyo. Kuna watu wao wanasupport injili lakini wana maisha magumu. Sijui unaelewa vizuri? Kuna watumishi wa Mungu ni mabingwa wa imani wa kuombea watu na vitu vinatokea na wanawatia moyo hata waliotaka kujinyonga. Anawatia moyo mpaka wanainuka. Lakini yeye kuna mambo mpaka leo anataka kukata tamaa. Kwa hiyo sio kwamba Mungu anapokusemesha kitu haimaanishi utapitia vigumu. No, magumu yatakuja pale pale. Lakini hoja ya msingi ni hii. Hakikisha unapitia magumu kwenye kile Mungu alichokuleta ukifanye. Hata kama hiyo ndoa ulionayo ni Mungu amekupa sauti kwamba huyu ndio niliyekupa. Listen. Changamoto zinazotokea zitakuwa na saizi yako kwa sababu upo kwenye kitu sahihi. Wewe mwenyewe utakuwa na amani. Ayubu alipopitia changamoto, ili mradi tu amejua kwamba kumbe kuna mchezo hapa, Mungu ananijaribu. Akaona haina noma. Akawa na amani. Hakuhangaika kwamba ngoja nihangaike huku, ngoja nihangaike. No, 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 no. Alitulia. Kwa nini? Anajua exactly kwamba hiki ninachopitia is God. Ni Mungu ndo amefanya. Kama Mungu amechukua, kama Mungu alinipa, ndo Ayubu simple tu. Akasema kwanza nilizaliwa sina kitu. Mungu akaniletea, amevichukua. So sina pressure, atanipa tena. So don't panic. Acha kuwa na stress thinking about life, sijui itakuwaje, sijui nini. No, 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 no. Muulize Mungu. Ninajua una siri zangu. Mungu naomba uniambie. Ndio maana akasema hivi, nitakufunulia mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa nini anasema huyajui? Maana yake kuna vitu kuhusu we mwenyewe huvijui. Kuna uwezo Mungu amekupa ndani yako huujui. Lakini kwa sababu wewe ni mjuaji, umemwacha kumuuliza Mungu, unatembea gizani na maisha yako ni ya kuotea. Mtu yoyote anayekaa chini every time anamuuliza Mungu, Mungu, okay, nimefanya hiki, what's next? Nimefanya hivi, okay, what next? Ndivyo kina Musa walivyoishi. Mungu anamwambia Musa, piga maji, piga mwamba maji yatoke. Akipiga mwamba maji yanatoka, hapigi tena yakauke. No, amepiga mwamba maji yametoka, anamuuliza, then what next? Anamwambia piga tena. Kwa sababu formula aliyokuambia mara ya kwanza sio hiyo hiyo ya kutokea. Mlango ulioingilia jaribu sio mlango huo wa kutokea. Ni kwamba tunajifanya wajuaji, au saa zingine tukipata jaribu fulani tunaenda kumuuliza fulani aliyepitia kama hilo, atuambie alitokaje. Do you know kwamba mlango aliotokea ndio mlango utakaotokea? Eti nyi wenzetu mliofanikiwa kibiashara hapo Kariakoo, mliofanikiwa hapo Mwanza sokoni, mlifanyaje fanyaje? Anakuambia sisi tulifanyaga hivi na hivi na hivi, mimi nilikuwa najirekodi TikTok, nilikuwa nakata viuno. Kwa hiyo unafikiri kwamba kama na wewe ukijirekodi na kukatika viuno utauza sana? Listen my friend, kuna siri ambayo Mungu anayo ya kila mtu peke yake, ambayo mimi sijui, wewe hujui, only God knows. Mungu pekee ndo anajua. So kama hauwezi kumuuliza Mungu kuhusu maisha yako, you are in trouble. Unapitia kwenye wakati mgumu. Make sure do what you do, think what you think, but hakikisha unamuuliza Mungu kuhusu siri za maisha yako. Jioni ya leo Mungu akusaidie. I pray in the name of Jesus. Leo kakae na Mungu, mwambie akufunulie siri. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, ulisema utanifunulia siri. Sawa, nimezaliwa, nashukuru umenileta mpaka niko hapa katika umri huu, sijui nimekuja kufanya nini. Kuwa muwazi, mimi sijui. Kama hujui kweli mwambie mimi sijui. Kama unamjua, mshukuru Mungu kwa kujua. Kama hujui mwambie mimi sijui. So naomba unisemeshe. Atakusemesha. Akikufunulia kwa tayari kukubali. Akisema hii njia sio, badilisha, nenda nyingine.
Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, Lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.